Unajua hizi hapa kazi yake ni kupikia. Alafu tena kuna hizi hapa, hizi zinaitwa rotary. Rotary. Hizi kazi yake zinaongeza na kupunguza. Alafu tena kuna
Grill.
grill. Grill. Hii grill kazi yake kwa madam alivyotufundisha, unaweza ukachomea au ukapashia
Kuchomea nini?
Nyama ukaioka nini,
nyama, yaani ikawa unaiweka inapata joto mpaka,
mkate wa
Sawa.
au unaweza ukapashia.
kupwaza,
Kama yale majiko ya baa yale.
mkate wa kumimina. Unajua mikate ya kumimina ile?
Alafu hii hapa ni oven thermostat. Thermostat ni kifaa ambacho kina joto, yaani kina control joto. Thermostat ndio hii hapa, ndio oven thermostat.
Kwa hiyo huko chini ongeza kazi yake ni
Huku sisi tulifundisha.
Yaani mngekuwa sema hili ni la tofauti kidogo, lakini hili nani huku chini ni kama heat ndio inakoanzia. Sawa? Ni kama heat inakoanzia na ina depend na hiyo system yote ambayo ipo huku juu. Na ndio maana unaweza kuona hapa, ngoja. Hii hapa unaona kabisa hata huu moto unapoingia hauweki hii terminal haiwi hapa juu. Anaweka chini. Maana heating, masuala ya heating yote yanaanzia hapa chini. Sawa. Lakini inategemeana na nature ya nani. Hivi sikujajua una maana na sasa hivi hapo tofauti kidogo. Lakini for sample kwa ajili ya kufundishia ndio iko hivyo, lakini hii hapa juu kwa ajili ya kupashia. Hapo chini ndio panakuwa pana heat kubwa sana. Hapo unaweza ukaweka hata kama kwa kipaja kama cha mbuzi pale, ukakiweka hapo chini, wewe ukaendelea tuna shughuli zingine hapa juu.
Kaiva.
Hapo chini kabisa. Unaka ndio penye heat kubwa sana. Alafu baadaye unatoa unaona kitu kimekauka kabisa.
Mtoto yule ni nani?
Alafu na vile tulikuwa tunasema humu huwa kunakuwa kuna insulator. Sasa hivi zinakuwa zina insulator. Sawa.
Sawa sawa.
Vitu vingi vimesha moto. Kunakuwa kuna insulator. Nilivyosema ceramic insulator ni insulator hizi ambazo zina material aina hii.
Kama hizi.
Hii sio strong. Unaona zile ambazo nani wametoa. Maana kunakuwa kuna insulator pale vinakuwa vimeshika. Hii tunaona ni plastic. Maana insulator inaweza kuwa plastiki au imetengenezwa kwa udongo, kitu chochote ambacho hakiwezi kupitisha umeme. Ili heat kubwa ambayo inakuwepo huku isiweze kuinteract na chini. Kwa hiyo ukiangalia hata hivi, haya yote yalikuwa ni insulator. The main purpose for cooling purposes. Kwa ajili ya kukulu, maana yake isipate moto mpaka inakuwa in excess.
Okay. Kweli godoro unaweza ukalalia.
Vinyaya hivi unaviona vidogo vidogo, lakini ni stranded. Stranded, si mnaelewa maana stranded?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Stranded ni waya ambao wenyewe unakuwa more than one.
Very strong.
Yaani unakuwa vidogo vidogo.
Lakini vile
Na hii yote ina increase current carrying capacity. Maana yake kiasi cha umeme ambacho kinakuwa drawn kinakuwa ni kikubwa kuliko huu waya ambao upo single.
kinaongeza.
Huu unaotumia wa service single kabisa. Yaani maana yake ni mmoja tu.
Yeah.
Lakini stranded unaona ni vinyaya vidogo vidogo, lakini ni imara hivi haviwezi kukatika kiurahisi. Na pia kuimprove ile continuity. No cut off of electric current. Kwa mfano kamoja kanakatika, maana yake vingine vinaendelea kupiga mzigo.
Piga mzigo.
Ndio maana tunatumia stranded. Na kazi ya stranded, kwa nini inakuwa stranded? Kwa ajili ya kuincrease current carrying capacity, lakini na kwa ajili ya kuincrease flexibility. Zile cable zile ukiziona zile ambazo zipo single core, zile ambazo zipo single core sio flexible kama hivi. Unaona? Hizi ni flexible. Maana yake flexible unaweza ukakunja kama unavyoweza. Kwa hiyo hivi ndio kama vile flexible, sio vile sio mgumu. Yeah, sawa. Umeelewana? Kwa hiyo inakuwa katika muundo kama huu. Imechoka sana. Inabidi tufanye tuandikie tupatie tuweke kwenye budget tupatie angalau moja la kufundishia. Lakini main part ya wewe kuelewa, main part ile nani kwa? Ile nani kwa vinavyosema, sawa?
Lakini main part ambayo nitakuwa sisi kuifahamu sana ni hii hapa, ndio nilikuwa naongea pale kwa control unit. Tuna part mbili, maanake kuna hii for cooking, sawa. Maanake nikipiga hii hapa itawaka. Ikiwa ipo off, hii nikiwasha na hapo itawaka. Maanake huku kwa ajili ya electric kettle na huku tumesema kwa ajili ya cooking purposes. Electric kettle huku tulisema size yake inakuwa ngapi?
13 hii.
Ni 10.
13 ampere.
Kwa hiyo cook amesema inakuwa molded together with what?
30.
Hii sehemu ambayo ina 13 ampere. Huku kwa ajili ya electric kettle, vipasipasi hivi ambavyo vinachukua nani kidogo nini.
Kettle power ya apparatus.
Lakini specification, naomba mniambie specification. Na ikiwa hata below ya hiyo ukiitumia kwa muda mrefu, circuit breaker lazima idetect kama kuna tatizo, kwa sababu uta overheat.
Kwamba hatujaelewa hapo.
Eh?
Sijaelewa hapo.
Yaani maana yake ukichukua kwenye socket kuna ambayo ni ampere chini ya 45, lazima maana yake 45 unaweza ukavani mpaka angalau hata 40 inakuwa ina shida. Lakini 40 hii ukiitumia fuse ile, kuitumia 40 ambayo ndio imeleta umeme hapo, itatokea overheating. Na hiyo overheating kitakachokufanyika ni kwamba itasababisha waya kulemewa, kumelt, au mashine yako inaweza ikapata hitilafu, maanake current haijaenda inayotakiwa
Huku melt. Kwa maana hiyo kama hapa tumeandikiwa hii ni 45, basi tutafute ile miniature ya 45.
45. Lakini ukiona umekosa kabisa kwa muda ule ambao unahangaika kutafuta miniature yenye 45, unaweza kutumia hata 40.
Ndio unaweza kutumia 40.
Fluctuation haiwi kubwa sana.
Okay.
30 haifai kabisa.
Hata 30 ya unaweza kuona mashine, unaweza kuona unavyo, ndio hizo inaweza ikatokea sasa, unaongeza hali inazidi.